Okay, kwa majina naitwa Fasadi Mohamed Salanga, mwalimu wa ujasiriamali kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Leo tunakuletea fursa nyingine kabisa, utengenezaji wa makapu haya almaarufu makapu ya plastiki. Pia makapu haya yanategemea na mazingira mbalimbali, sehemu mbalimbali wanaita majina, inategemea na mazingira ambayo mtu yupo. Makapu haya yanatija sana mtu, jamii yanahitaji sana makapu haya ambayo mtu ukitengeneza unajipatia kipato kikubwa sana. Karibu sana kujifunza kwetu sisi Sunrise. Tumeona kama mtu hapo jamaa hapo anatengeneza hayo makapu, ngoja tumuoji kidogo tujue yeye anaitwa nani, anafanya kazi gani. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Yunus Mfaume Bakari.
Aha, Yunus Mfaume Bakari, ulifikiria nini kuanza kusuka haya makapu na unapata faida gani baada ya kusuka haya makapu?
Haya makapu yana faida sana tena sana. Nilijifunza kwa sababu mimi mjasiriamali mdogo ambaye ninayopenda kazi ndogo ndogo kama hizi za kujitolea na kuzifanya mimi mwenyewe.
Aha. Sasa tumeona hapa yeye ndo anasuka haya makapu, hayajawekwa mikono. Kuna baadhi yamewekwa mikono, hebu tuinulie hayo baadhi yaliyowekwa mikono kama haya hapa, na kuna mengine hayajawekwa mikono, na imani baada ya muda fulani atakuwa ameweka mikono na kuyapeleka sokoni. Ni yote haya ni mazao ya ujasiriamali. Mtu unaweza ukafanya vitu kama hivi ukajifunza, na pia tunafundisha online kujifunza makapu kama shilingi 5,000 tu utailipia ya Tirimane, na utakuja tutakufundisha mwanzo hadi mwisho. Tuna video zetu ambazo utajifunza utengenezaji wa makapu haya. Ni shilingi 5,000 tu ambayo utatucheki WhatsApp kwa namba ambayo inatembea hapo juu ya video 0682456819. Sasa tunaona hapo anasuka, ngoja tukaangalie wapi anapata hizi kamba na rola gani ambazo anazitumia. Ngoja tuone huo mzunguko wa kamba. Sasa haya ndio malola ambayo yanatumika katika kutengeneza haya makapu. Lola moja hili linauzwa shilingi 40,000, hilo limetumika sana. Na hilo lola la pili linauzwa shilingi 40,000 vile vile, jumla ni shilingi 80,000. Just imagine mtaji wa shilingi 80,000 au 90,000 kwa ajili ya kamba za mshikio, unakuja kutengeneza faida kubwa zaidi kwa sababu unatoa makapu mengi. Haya mengine yameshauzwa hapa, unakuja kutoa makapu mengi zaidi na yatakuwa na kufaidisha zaidi. Ewe mjasiriamali, stuka kuhusu Sunrise, inakupa fursa mbalimbali za utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zisizokuwa za viwandani. Anza leo kusuka makapu kama haya ili uweze kujipatia kipato. Umaskini wako we mwenyewe ndio sababu ya wewe kuwa maskini, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unaamini kuwa maskini, hauwezi kutoka kwenye sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine. Elimu ni gharama, ila ujinga una gharama zaidi kuliko elimu. Na ni ujinga mkubwa sana kuamini hauwezi akiwa una uwezo wa kuweza. Yote hii ni fursa za ujasiriamali, ziko nyingi sana: ubuyu wa vipande, makapu ya plastiki, makapu ya shanga, batiki, sabuni za maji, sabuni za magadi, sabuni za tiba, zote za asilia, shampoo ya aloe vera na vitu vingine kadha wa kadha vinapatikana Sunrise. Changamkia fursa hii leo ili uweze kupata elimu hii kwa njia ya mtandao. Huwa sisi tunakwamua watu kwa kuwafundisha mtandaoni, sio lazima utoke Kagera uje tuliko. Hapana, unakuja tu unatufundisha WhatsApp, unajifunza, unaweza, na tunakupa namba za wauza malighafi na vifungashio mbalimbali vya vitu kama hivi. Ni mimi mwalimu wako Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Asante sana. Nilikuwa leo na ndugu yangu hapa, ana jina lake alishawahi kulitaja pale mwanzo. Labda kama Mr. Yunus, kama una neno la kuwaaga Watanzania na kuwaasa kuhusu issue za ujasiriamali.
Karibuni sana katika mafunzo ya ujasiriamali, ina faida tele ya tele. Karibuni tena sana sana sana, tujifunze pamoja, wote tunaweza. Asanteni sana.
Asante sana. Usia wangu kwa jamii kwamba tunasema take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Unaweza ukadharau sabuni watu wengi mtaani wanafanya. Amna, sisi tunapenda mtu ajitofautishe kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine. Kwamba wewe utofauti unajitofautishaje na yule watu wa nyumbani wanavyofanya. Basi tunafundisha jinsi ya kuweka stika kwenye nani sabuni yako, unaweka seal kwenye sabuni yako na inapandishwa thamani na unauza kwa bei kubwa sana. Karibu sana Sunrise, nawatakia siku njema, Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe account yetu hapo ili uweze kupata video mbalimbali na kulike na kushare. Uweze kucomment hapo kitu gani ambacho unapenda tuweze kutuma video hizo. Asante sana na kutakia siku njema. Na mimi mwalimu wako Fasadi Saranga wa Sunrise. Asante.